E bana, baada ya maneno mengi sana ambayo tumempatia Tanasha Donna, unajua Tanasha Donna hajaishi kwa raha kuanzia mwezi wa 4 pale. Na unajua kama umekuwa mfuatiliaji mzuri kabisa, kuna mapinduzi ya muonekano wa Tanasha Donna kuanzia mwaka jana 2023 pale mwanzoni. Baada tu ya Tanasha Donna kuja Tanzania, kuna vitu mbalimbali ambavyo tulianza kugundua kutoka kwenye muonekano wa Tanasha Donna. Kwanza kabisa kuhusiana na issue nzima ya shepu. Shepu la Tanasha Donna lilikuwa limebadilika sana alipokuja Tanzania mwaka jana. Ni tofauti kabisa na mwanzoni alipokuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Kipindi kile Watanzania walikuwa wanamwambia maneno mengi sana kwamba Tanasha Donna hauna shepu, uko flat, uko nyuma na vitu kama hivyo. Kumbe Tanasha Donna alikuwa anasikia maneno yote haya na baadaye akaamua kufanyiwa surgery, na surgery yake ilikuwa na vizuri na muonekano wake ulikuwa mzuri sana alipokuja Tanzania mwaka jana. Tanasha alikuwa na muonekano mzuri, ana shepu nzuri, ana umbo zuri, amenenepa kidogo na vitu kama hivyo. Na baada ya hapo Watanzania wakaanza kumsema kwa mambo mengine kabisa Tanasha Donna, lakini Tanasha akasema itabidi nikafanye surgery ya mdomo. Na mwezi wa 4 mwaka huu Tanasha Donna alitupostia picha ya kwanza kabisa baada ya kufanyiwa surgery, na Watanzania, kila Mtanzania, hakuna ambaye alipenda muonekano ule wa Tanasha Donna. Kila mmoja alisema hapa ni moja kati ya vitu ambavyo umefanya mistake kubwa sana, yani haupendezi na hujapendeza kabisa kufanyiwa surgery ya lips na vitu kama hivyo. Sasa Tanasha akajitetea akasema, jamani msipanic kwa sababu hii ni yani kidonda bado kibichi, hii surgery bado mpya kabisa, ndio maana mnaona kama sijapendeza hivi, lakini nipeni muda kidogo nitaonesha namna ambavyo nipo mzuri kweli kweli. Sasa hadi sasa hivi kuanzia mwezi wa 4 hadi sasa hivi mwezi wa 8 ni zaidi ya miezi mitatu inaelekea minne hivi tangu Tanasha Donna afanyiwe surgery ya mdomo. Na moja kwa moja leo hii kuna hii hapa video ambayo Tanasha ametupostia kupitia mtandao wa Instagram na ametuonesha kidonda kimepona sasa hivi na muonekano wake mpya kabisa upoje. Tanasha Donna ametupostia hapa video akiwa ametulia, amepaka lipstick nzuri kabisa pale na anatuonesha namna ambavyo lips zake sasa hivi zipo tofauti kabisa na kipindi kile ambapo kidonda kilikuwa kipya. Sasa Watanzania wanasema sasa hivi ni afadhali, muonekano umerudi kuwa mzuri, lakini kuna baadhi ya watu wanasema hapana, bado Tanasha Donna alikuwa mzuri zaidi kabla hajafanyiwa surgery. Sasa bana, utaangalia vizuri kabisa hii hapa video ya Tanasha Donna, namna ambavyo anaonekana sasa hivi na namna ambavyo alionekana mwezi wa 4 na kabla kabisa hajafanyiwa surgery. Unahisi ni bora Tanasha Donna angebaki hivi hivi bila kufanyiwa surgery, au kiukweli unahisi baada ya kidonda hiki kupona unahisi kuna muonekano mzuri sana Tanasha Donna anao sasa hivi? Basi utampa asilimia yoyote ambayo Tanasha Donna anapaswa kupata baada ya muonekano huu hapa ambao ametuonyesha siku ya leo. Utaandika hapo chini comment yako. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na utaniambia kwa nini wadada wengi sasa hivi wanapendelea kumkosoa Mwenyezi Mungu, kukosoa kazi ya Mwenyezi Mungu, na utaelezea kwa nini wadada wengi sasa hivi hawajiamini na wanapendelea mionekano fake na mionekano bandia. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Asante sana na see you next time.